Tufurahi sote katika Bwana tunapoadhimisha sikukuu kwa heshima ya Bikira Maria. Tufurahi sote katika Bwana tunapoadhimisha sikukuu kwa heshima ya Bikira Maria. Bwana amewafunulia mataifa wokovu wake, amedhihirisha haki yake. Haleluya. Tufurahi sote katika Bwana tunapoadhimisha sikukuu kwa heshima ya Bikira Maria. Tufurahi sote katika Bwana tunapoadhimisha sikukuu kwa heshima ya Bikira Maria. Bwana amewafunulia mataifa wokovu wake, amedhihirisha haki yake. Haleluya. Sote katika Bwana tunapoadhimisha sikukuu kwa heshima ya Bikira Maria. Tufurahi sote katika Bwana tunapoadhimisha sikukuu kwa heshima ya Bikira Maria. Bwana amewafunulia mataifa wokovu wake, amedhihirisha haki yake. Haleluya. Tufurahi sote katika Bwana tunapoadhimisha sikukuu kwa heshima ya Bikira Maria. Tufurahi sote katika Bwana tunapoadhimisha sikukuu kwa heshima ya Bikira Maria. Mimi ni nani? Mimi ni nani Bwana Mungu, na nyumba yangu ni nini? Hata umenileta hata hapa, hata umenileta hata hapa nikutumikie. Hata umenileta hata hapa, hata umenileta hata hapa nikutumikie. Ingawa mimi mdogo, hukujali udogo, hukujali udogo, umeniita Bwana nikutumikie. Ingawa mimi mnyonge, hukujali unyonge, hukujali unyonge, umeniita Bwana nikutumikie. Mimi nani? Mimi ni nani Bwana Mungu, Bwana Mungu, na nyumba yangu ni nini? Hata umenileta hata hapa, hata umenileta hata hapa nikutumikie.
Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote.
Tukae. Mheshimiwa sana Padri Cassian Lebba, waheshimiwa mapadre, masista wetu, mabradha pia kama wapo, mafrateri wetu, kwa namna ya pekee sana familia ya baba na mama Kisunga ambao kwa namna ya pekee kushirikiana kwa karibu na Jumuiya ya Kristo Mfalme na waalikwa wote ambao tumekaribishwa mahali hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Kristo. Basi tuko hapa kwa lengo moja la kushirikiana na padri mpya, Padri Cassian Lebba, tunda la kanisa kutoka Jimbo Katoliki la Sumbawanga, akiwa amefika jimboni kwetu hapa kwa namna pekee kwenye familia hii kwa nia ya kumshukuru Mungu. Ni jambo jema sana, hasa ukizingatia alikomtoa Mungu, kampa uhai, kampa wazazi wazuri waliomlea, ndugu jamaa na marafiki, akawa alivyo. Naomba tumpigie makofi. Baba, tendo hili jema la shukrani ndilo tunalo kuombea kwamba tuendelee kushukuru siku zote. Nyinyi wenyewe mnajua maandiko, watendakazi ni wengi, mavuno ni mengi kwa nyakati hizi, lakini watendakazi hao wanapoitwa ni wachache, japokuwa wanaonekana kama wengi. Kila wanapoitwa kuja kwenye kazi mnajikuta badala ya 100 mko watano. Ndio maana tunasema mwishoni kwamba mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache, hawatoshi. Tuendelee kumuomba Bwana wa mavuno alete watendakazi katika shamba lake. Na vile vile waitwao ni wengi, lakini wachaguliwao au wateuliwao ni wachache. Tunaunganika nawe Baba Cassian kushukuru kwa neema hizi ambazo zimekujia wewe miongoni mwa wachache. Tunakuombea upadri mwema sana. Tunakuombea maisha mazuri sana ya kipadre. Tunakuombea baraka nyingi sana. Mwenyezi Mungu aliyekuteua na kukuchagua akupe hekima zake katika misa hii, akupe baraka zake. Kila unaposali misa usisahau kumshukuru Mungu kwa wito wako mtakatifu. Na wale wote pia ambao wamemfanya alivyo na wengine ambao tumemkuta alivyo, tunaunganika naye tena leo kumwambia Mungu asante kwa kututunzia tunda letu mpaka likawa hivi. Naomba tena makofi na vigelegele kwake. Kwa heshima kubwa, Baba Padri, nikukaribishe sasa uadhimishie misa hii takatifu kwa heshima ya Mungu na wito wako na marafiki, familia, jamaa na jumuiya waliobahatika kuwa nasi mahali hapa. Karibu.
Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu.
Tuungane kwa ndugu mmoja anayemshukuru Mungu kwa miaka 50 ya kuzaliwa. Vile vile tuungane na Mkristo mmoja anayeombea wazazi wote afya njema kupitia maombezi ya Bikira Maria afya ya wagonjwa. Vile vile tuungane na familia ya Robert Mkunirwa inayomshukuru Mungu kwa kumwepusha mke wake katika ajali mbaya ya basi. Pia anamwombea marehemu Rafael Mkulingwa na Mary Kitiru. Tuungane na familia ya Leba inayowaombea marehemu Cassian Remi, Leons Cassian, Alphonse Wenga, Regina Minzo, Mariana Ismaili, Remi Andaro, William Tony na Rufina Remi. Tuungane na familia ya Bwana na Bibi Kaaya ambayo inasali kwa nia zifuatazo: kumshukuru Mungu kwa afya njema wanayojaliwa, vile vile kumshukuru Mungu kwa baraka ya ndoa takatifu, kumshukuru Mungu kwa mtoto wao kutimiza mwaka mmoja. Tuungane pia na familia moja inayomshukuru Mungu kwa mema mengi anayowajalia. Wanaomba ulinzi wa Mungu na afya njema, pia inaombea marehemu wao wapumzike kwa amani. Familia ya Michael Nungu inamshukuru Mungu kwa zawadi ya padri mpya Cassian Leba, na pia inaombea mapadri wote ulinzi wa Mungu. Familia ya Michael Joachim Swai inamwombea marehemu Agustino Swai aliyetwaliwa na Bwana juzi apumzike kwa amani. Kristo moja anaomba nia zifuatazo: kumwomba Mungu neema na baraka ili aweze kutimiza kusudi la Mungu, kuombea vijana neema ya Mungu ili waweze kujitambua na kuilinda imani, kuombea mapadri neema na nguvu ya Roho Mtakatifu ili waendelee kumtumikia. Familia moja namshukuru Mungu kwa matokeo mazuri ya mitihani ya chuo kwa binti yao. Anamshukuru Mungu kwa kutimiza miaka 50 ya kuzaliwa. Tuungane pia na Stephen Mruma anayesali kwa nia zifuatazo: kuomba baraka za Mungu katika kazi yake ya kilimo, kuomba baraka za Mungu katika familia yake, kuomba uponyaji wa kaka Valentine Mruma. Kwa ndugu zetu waamini marehemu tunaosali na kuombea katika adhimisho takatifu, raha ya milele wape Bwana, wapumzike kwa amani.
Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Bwana utuhurumie, utuhurumie,
Tuombe. E Mungu, ulimteua Bikira Maria mwenye heri aliyejaa neema yako kati ya wanawake wote kuwa mama wa mwanao mkombozi wetu. Tunakuomba kwa rehema yako ili sisi tunaoliheshimu jina lake takatifu tupate kuepukana na hatari za nyakati hizi na kurithi pamoja naye uzima wa milele. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo kutoka katika kitabu cha kwanza cha Samueli. Basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake, tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka hata asiweze kuona. Na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado, na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana palipokuwa na sanduku la Mungu. Basi wakati huo Bwana akamwita Samueli, naye akasema, mimi hapa. Akamwendea Eli kwa haraka akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akasema, sikukuita, kalale tena. Naye akaenda akalala tena. Bwana akaita mara ya pili, Samueli, Samueli. Akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akajibu, sikukuita mwanangu, kalale tena. Basi Samueli alipokuwa hamjui Bwana bado, na neno la Bwana lilikuwa bado haijafunuliwa kwake, Bwana akamwita Samueli mara ya tatu. Naye akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Ndipo Eli akatambua ya kuwa Bwana ndiye aliyemwita yule mtoto. Kwa hiyo Eli akamwambia Samueli, enenda kalale, itakuwa akikuita utasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Basi Samueli akaenda akalala mahali pake. Bwana akaja akasimama akaita vile vile kama kwanza, Samueli, Samueli. Ndipo Samueli akasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Bwana akamwambia Samueli, angalia, nitatenda tendo katika Israeli ambalo kila atakayelisikia masikio yake yatamwasha. Neno la Bwana.
Ndipo niliposema, tazama nimekuja Bwana, nimekuja. Tazama nimekuja kuyafanya mapenzi yako. Ndipo niliposema, tazama nimekuja Bwana, nimekuja. Tazama nimekuja kuyafanya mapenzi yako.
Nimekuja. Ndipo niliposema, tazama nimekuja Bwana, nimekuja. Tazama nimekuja kuyafanya mapenzi yako. Ndipo niliposema, tazama nimekuja Bwana, nimekuja. Tazama nimekuja kuyafanya mapenzi yako.
Somo la pili. Somo kutoka katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 sura ya 4 aya ya kwanza hadi aya ya 4 hadi aya ya 5. Na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakaye wahukumu walio hai na waliokufa, kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Lihubirini neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Maana utakuja wakati watakapo yakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utii, kwa kuwa wana masikio ya utafiti, nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuigeuza hadithi za uongo. Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiliza huduma yako. Neno la Bwana.
Haleluya, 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 haleluya.
Shukuruni kwa kila jambo, maana haya ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Haleluya, haleluya.
Haleluya, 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 haleluya,
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka.
Akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ndiye atakayeisalimisha. Kwa kuwa yamfaa nini mtu kupata ulimwengu wote kama akijiangamiza au kujipoteza mwenyewe? Neno la Bwana.
Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati, na kila wakati. Wapendwa familia ya Mungu, siku ya leo tumekutana pamoja kwa nia moja ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya miito katika kanisa na hasa wito wa upadre. Tunapompongeza ndugu yetu Padre Cassian Lebba kwa daraja takatifu ya upadre. Kwa hiyo kwanza kabisa ningependa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi hii ya wito mtakatifu katika kanisa. Naomba tumpigie Mungu makofi. Lakini pia tumshukuru na kumpongeza Baba Lebba ambaye ameitikia huo wito na leo basi amekuja kushukuru pamoja nasi. Naomba tumpongeze pia. Ndugu zangu wapendwa, tafakari yetu siku ya leo inajikita katika wazo hili kwamba upadre ni zawadi, lakini upadre ni utumishi. Upadre au wito wa upadre ni zawadi, lakini pia ni utumishi. Masomo yetu siku ya leo yanatuonesha hilo swala au hilo wazo ambalo nimelisema. Tukianza na somo la kwanza, linafafanua juu ya wito huu wa upadre ambao leo tunausherehekea kwa mtoto Samueli ambaye aliitwa na Mwenyezi Mungu ili awe mwamuzi. Tunaona kwamba wito wa upadre ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ni wito ambao Mwenyezi Mungu mwenyewe anamuita yule ambaye anapenda aweze kumtumikia. Kwa hiyo kumbe wito ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na anavyotuita au anavyomuita huyo mtu, anamuita kwa lengo la kumtumikia. Ni kama waraka kwa Waebrania ambao anatuambia kwamba hakuna yeyote ajitwaliaye mwenyewe heshima hiyo isipokuwa yule aliyeitwa na Mungu. Kwa kumbe tunaposherehekea leo sherehe hii ya upadre wa Baba Cassian Lebba, ni lazima tutambue hilo kwamba upadre ni zawadi kutoka kwa Mungu, na yeye ameipokea zawadi hiyo, ameipokea na akaweza kuifanyia kazi na mpaka leo tunamsherehekea. Lakini jambo la pili ambalo tunaliona katika zawadi hii ya upadre ni kwamba wapo watu ambao wanatusaidia katika kuitikia huo wito. Pamoja na kwamba wito ni zawadi, Mwenyezi Mungu ndiye anayeita, lakini wapo ambao wanatusaidia kuweza kuitika huo wito. Katika somo la kwanza tunamsikia Eli ambaye anamsaidia Samueli kuitikia wito wake. Mwenyezi Mungu alikuwa anamuita Samueli, lakini Samueli alikuwa bado haitambui sauti ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana alimuita mara tatu na akamwendea Eli na kusema kwamba Nimekuja kwa maana uliniita. Lakini Eli anatambua kwamba huyu mtoto anaitwa na Mwenyezi Mungu na anamsaidia jinsi ya kuitika. Anamwambia atakavyokuita utasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Baba Cassian Lebba alipokea wito wa Mwenyezi Mungu, lakini wapo ambao wamemsaidia katika kuitikia huo wito mpaka leo tunamuona hivi alivyo. Kwa nafasi ya kwanza kabisa ni wazazi wake ambao walimlea wakamsaidia kuweza kuisikiliza sauti ya Mwenyezi Mungu, pengine kwa kumruhusu kusoma seminari au kwa kumtia moyo alivyowaambia kwamba nasikia nina wito wa kuwa padre. Lakini wapo ndugu kadhaa, wapo marafiki, wapo jamaa ambao walimsaidia pia katika hiyo safari yake kuitikia wito wake. Kipekee kabisa wako walimu waliomfundisha kuanzia shule ya msingi, sekondari mpaka seminari kuu. Hawa wote walikuwa wanamsaidia katika kuitikia sauti ya Mwenyezi Mungu. Lakini tukiacha hao, leo tuna mfano hai wa kina Eli ambao walimsaidia Baba Cassian Lebba katika kuitikia huo wito wake. Nao si wengine ni familia ya Bwana na Bibi Kisunga. Naomba tuwapongeze hawa watu au hii familia, walau mimi ninaifahamu kwa kiasi fulani. Ni familia ambayo kweli wamekuwa kina Eli katika kusaidia watu kuitikia mito yao. Wamekuwa karibu kuwasaidia mapadre, lakini wamekuwa karibu pia kuwasaidia mafrateli. Yote hiyo ni kuwasaidia kuweza kuisikia sauti ya Mwenyezi Mungu na kuendelea katika hiyo sauti yake mpaka kufikia wito wao. Naomba tuwapongeze tena. Kwa hiyo nikiunganisha hapo, ndugu zangu wapendwa, sisi ambao tumekusanyika siku ya leo, naomba na sisi tuwe akina Eli. Tuwe akina Eli wa kuwasaidia watu kuitikia mito yao. Wazazi, tuwe kina Eli kwa watoto wetu. Watoto wengi sana hasa wa kiume, akisema tu kwamba mama au baba nataka niwe padre, hapo hata kama baba na mama walikuwa siku hiyo wamefurahi, hata kama walikuwa wamepanga wanachinja jogoo, wanaweza wakagaili. We mtoto unataka uwe padre, unataka sisi tukose wajukuu? Maanake umekuwa tayari kikwazo kwa mtoto kwenda wapi? Kwenye upadre. Sasa labda niwaulize swali moja. Hivi ukimkataza asiende kwenye upadre, akaoa, alafu asipate watoto, kwani wote walioko kwenye ndoa wana watoto? Ukimkataza akaoa alafu asipate watoto, inakaaje hapo? Inakaa vizuri eh? Tusimkatalie mtoto anaposema kwamba ana wito mtakatifu. Au kwa mfano watoto wetu wa kike, akisema tu kwamba mama au baba anataka kuwa sister, we mtoto unataka sisi tukose mali, unataka sisi tukose sijui posa, sisi tukose nini? Kila mtu amezaliwa ana wito wake. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni moja, ni kuwa akina Eli, kuwasaidia. Tuwaambie kwamba atakapokuita utasema nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Niwaombe sana wazazi, tusiwakataze watoto wetu, tusiwakataze wanaposema wana miito mitakatifu. Hali kadhalika na sisi wengine, hata kama sio wazazi, tusaidiane kwa pamoja katika kulea miito mitakatifu. Tuwe akina Eli katika kuwaelekeza wale ambao wapo katika miito mitakatifu ili waweze kufikia. Jambo la tatu ambalo tunaliona ni kwamba Mwenyezi Mungu anapotuita na kutupa hii zawadi ya wito mtakatifu, anatupa utume au anatupa kazi. Ndio kile ambacho nimekisema kwamba upadre ni zawadi, lakini upadre ni utumishi. Kwa hiyo tunapopewa hii zawadi ya upadre, Hatupewi tu alafu tukae nayo, bali anatupa na kazi ya kufanya, kwamba ninakupa zawadi hii, ninakutuma ukafanye 1 2 3. Hata katika maisha yetu ya kawaida, ukimuita mtoto wako ukamwambia labda John au sijui Angela, njoo nikutume, halafu kaishia hapo, umeshamtuma? Hapana. Maanake lazima umwambie na kutuma dukani, labda ukanunue 1 2 3. Kumbe hata kwenye upadri ni vivyo hivyo. Baada ya kuitwa na kuitikia, kuna kazi ambayo tunapewa. Waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo, somo la pili ambalo tumelisikia, anatupa kazi ya padre ya kwenda kuifanya. Padre ana kazi kubwa tatu. Ana kazi ya kufundisha, ana kazi ya kutakatifuza, ana kazi ya kuongoza. Lakini kazi ya kwanza kabisa ya padre ni kufundisha. Hiyo ndiyo kazi ya kwanza, kufundisha neno la Mungu. Na ndiyo maana katika somo la pili Paulo anamwambia Timotheo kwamba ninakuamuru mbele ya Kristo uweze kufanya utume wako wa kufundisha. Na tena anasema katika kufundisha huko au katika kuhubiri huko, anasema hubiri muda wowote, iwe wakati wa kufaa, iwe wakati usio wa kufaa. Uwe wakati wa kufaa, usio wakati wa kufaa, hubiri neno wakati wowote. Tena anasema katika kuhubiri na kufundisha uwe tayari pia kuonya, uwe tayari pia kukemea. Kwa hiyo Baba Leba, kazi yako hasa kubwa unayopewa ni ya kufundisha. Na katika kufundisha unakumbushwa leo kwamba pia kuonya na kukemea. Katika jamii zetu siku hizi tulio wengi tumeingiwa na hofu, tumeingiwa na ubaridi katika kukemea maovu. Siku hizi tunaogopana kusema ukweli, tunaogopana katika kukemea. Hata kama tunamwona mtu anakosea, bado hatupo tayari kuweza kukemea, kwa sababu pengine tunataka tuonekane ni wema kwa huyo mtu, tunataka tuonekane sisi ni watu bora, ni rafiki zake. Kwa hiyo hata kama akikosea, bado hatuwezi kumwambia kwamba umekosea. Na tipo hapo umezaliwa siku hizi msamiati mpya. Sijajua kama na huku Chidachi umefika, kuna msamiati mpya unaitwa chawa. Na huku umefika? Hapa tulipo kuna machawa pia. Sasa ndugu zangu wapendwa, huo msamiati wa chawa, kwa kweli mimi ningewaomba sana sisi Wakristo wa Katoliki, hebu huo msamiati tuachane nao. Yaani tukikuta Mkristo Mkatoliki ni chawa, kwa kweli hapana. Tuwe tayari kukemea na kusema ukweli pale tunapoona mambo hayaendi vizuri. Kuna kichekesho kimoja nilikuwa naangalia jana. Ni kichekesho lakini niliona kina ujumbe mkubwa sana. Yule mtu alisema kwamba katika maisha yako jitahidi walau uwe hata na mtu mmoja ambaye ukikosea ana uwezo wa kukwambia hapa umekosea, hapa sio sahihi. Walau hata mtu mmoja. Usiwe unazungukwa na watu ambao kila wakati wapo, bosi, tajiri, huna baya, ukifa uozi, ukioza unuki. Ukiona unazungukwa na watu kama hao, basi hali yako ni mbaya. Manake hata wakikuona unatumbukia kwenye shimo, watakwambia tu bosi, huna baya bosi, uko vizuri, hakuna kama wewe. Wanakuona kabisa yule anaenda kwenye shimo. Tujitahidi tuweze kukemea uovu, tuweze kukemea ubaya, tuwe tayari kusema hapa sio sawa, hapa ni sawa. Tusiwe machawa. Lakini jambo lingine ambalo anatukumbusha Paulo kwamba huko katika kufundisha, katika kukemea, Na katika kuonya anatuambia kwamba tufanye hivyo kwa uvumilivu. Tufanye hivyo kwa uvumilivu. Kwa nini? Kwa sababu kuna wakati anasema watu watakataa. Utawapelekea ujumbe wa Mungu lakini watakataa. Kuna watu utawaonya, watakasirika, watakuwa maadui wako. Lakini hilo Paulo anasema lisikutishe. Wewe songa mbele, fanya kazi ya Mungu. Ndugu yangu Leba, katika kufundisha na katika kukemea, uwe tayari kwa lolote. Lakini usibembeleze urafiki wa Kaisari. Usitake kuonekana mwema mbele za watu kwa ajili ya kufumbia maovu. Daima ujitahidi uweze kufundisha ukweli na uweze kusimama katika ukweli. Lakini lazima tukubali kwamba maisha ya aina yoyote yale hayakosi changamoto. Maisha yoyote yale hayakosi misalaba, hayakosi magumu. Na hata katika wito wa upadre pia sio kwamba kila siku ni lele mama. Ndio maana katika somo la Injili Yesu anaweka wazi kwamba mtu yeyote akitaka kunifuata ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake na anifuate. Kwa vivyo hivyo hata katika wito wa upadre kuna wakati utatakiwa kujikania nafsi yako. Utatakiwa kuacha mambo yako mwenyewe na kufanya mambo ya waumini. Labda tu mfano mdogo. Umetoka kigangoni, umechoka kweli. Unasema ngoja nipumzike kidogo, mara mlango unagongwa. Baba, kuna mgonjwa hospitalini anaomba huduma. Huwezi ukasema ngoja nilalelale kidogo, nikiamka nitaenda. Ukikuta amekufa utalaumiwa, si ndio? Kwa kumbe lazima ujikanie mambo yako mwenyewe kwa ajili ya wale ambao unawahubiria. Lakini lazima pia kubeba msalaba. Magumu yote, changamoto zote, matatizo yote yatokanayo na wito wa upadre lazima kuyabeba. Kuna nyakati utapangiwa utume sehemu ambayo pengine mazingira ni magumu. Uwezo kumwambia baba askofu kule siwezi kwenda, ni kugumu. Kuna bwana mmoja, padre mmoja, alipoitwa na askofu na kupangiwa kwamba utaenda parokia fulani, akasema, baba, kwa kweli kule yani nimesikia hata internet hakuna. Yaani baba, mimi unanipeleka sehemu hata mtandao tu hakuna. Hiyo ndio misalaba ambayo unapaswa kubeba. Hata kama hakuna mtandao, wanachokifanya waumini, kama wanapanda mlimani ndo wanapata network, na watafanya hivyo hivyo. Kwa lengo la nini? La kuwatumikia watu. Kwa hiyo kumbe ni kuwa tayari kutumikia katika mazingira yoyote, maeneo yoyote, watu wa aina tofauti, makabila tofauti, warika tofauti na hata wa aina aina, wote ni kuwa tayari na kwenda kuwahubiria. Lakini baada ya hayo yote, Kristo anakuita daima uweze kumfuata. Ukitaka kufanikiwa katika utume wako na katika wito wako, ni lazima kumfuata kila siku, hata mara moja usiache kumfuata. Nguvu yetu, neema yetu inatoka kwake yeye mwenyewe. Hayo magumu yote, hizo changamoto zote na huo utume wote mkubwa, bila Mwenyezi Mungu hatuwezi. Kwa hiyo kumbe ni lazima daima uweze kumfuata Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa, tunapoadhimisha misa hii takatifu, naomba tuungane kwa pamoja na Baba Padre Cassian Lebba katika kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi aliyompa ya wito wa upadre. Lakini pia pamoja na malezi yote aliyopitia, ni neema na baraka za Mwenyezi Mungu mpaka leo hii anapomshukuru Mungu. Kwa hiyo sisi sote tuungane naye kumwambia Mwenyezi Mungu asante kwa wito wa upadre. Lakini pia tumpongeze na yeye mwenyewe. Mwenyezi Mungu anatoa zawadi ya wito, lakini anamhitaji mwanadamu kuweza kuipokea hiyo zawadi. Anaweza akakupa zawadi na usiipokee. Padre Leba aliipokea zawadi na akaanza kuipalilia. Ndio maana leo tunampongeza pia kwa kuweza kufikia katika wito wa upadre. Lakini pia tuwaombee wale wote waliomsaidia katika safari yake ya wito, na hao si wengine ni kina Eli wote Ambao walimsaidia katika kuitikia wito, walimsaidia kwa hali na mali, kwa kumuombea, kwa kumpa mahitaji na kwa namna zozote zile walizomsaidia. Tuwaombee wale waliotangulia mbele ya Mwenyezi Mungu waweze kupumzika kwa amani, na wale ambao bado wapo hai Mwenyezi Mungu awajalie neema na baraka zake. Lakini pia tumuombee na yeye mwenyewe ili aweze kutekeleza vema utume ambao Mwenyezi Mungu anamuitia, utume wa kufundisha neno la Mungu, utume wa kuonya na kukemea, utume wa kutakatifuza pamoja na wa kuwaongoza watu kumwendea Mwenyezi Mungu. Tumuombee pia aweze kubeba na misalaba yote ambayo atakutana nayo katika safari yake ya utume. Daima akumbuke kwamba amepewa zawadi hiyo sio kwa ajili yake, bali kwa ajili ya kuwatumikia watu. Tunakutakia utume mwema na Mwenyezi Mungu akubariki sana. Naomba tumpongeze tena.
Tukiri imani yetu. Nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba mbingu na dunia, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja, Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana na mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama na ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Ndugu zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu.
Taitikia tukuomba utusikie.
Tunakuomba utusikie.
Ee Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa zawadi ya imani ndani ya kanisa. Tunakushukuru kwa zawadi ya padri mpya. Tunakuomba uendelee kumjalia hekima, imani na upendo katika kulichunga kundi lako, e Bwana.
Tunakuomba utusikie.
Tunasali pia kuombea wazazi, ndugu, jamaa na marafiki na wale wote ambao wameendelea kumsaidia katika safari yake ya wito hata kufikia daraja hii takatifu, e Bwana.
Tunakuomba utusikie.
Tunaombea ndugu, jamaa na marafiki wale wote ambao ni wagonjwa wanaoendelea na matibabu na wale ambao wamekosa msaada. Mungu Mwenyezi, waoneshe huruma yako na wajalie afya njema katika kuugua kwao, e Bwana.
Tunakuomba utusikie.
Tunaendelea kuliombea taifa letu ili dumu katika haki na amani, e Bwana.
Tunakuomba utusikie.
Tunaendelea kusali na kuombea wale wote ambao wameendelea kuwa msaada kwa padri mpya, e Bwana.
Tunakuomba utusikie.
Tunaendelea kuombea marehemu wote wa ndugu, jamaa na marafiki iliyokusanyika mahali hapa, e Bwana.
Tunakuomba utusikie.
Ee Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako, utujalie ili hayo tunayoomba kwa imani tuyapate kweli, Kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Sadaka safi na kutolea Mungu, sadaka nzuri na kwa kanisa, uiweke mikononi mwako, Ee Bwana Mungu.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokea sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa.
Ee Bwana, uvipokee vipaji hivi tunavyokutolea, ili kwa maombezi ya Maria mwenye heri Bikira daima, mioyo yetu iliyojazwa na mwanga wa Roho Mtakatifu itamani kushikamana daima na Kristo mwanao anayeishi na kutawala milele na milele. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, na kukusifu, kukuhimidi na kukutangaza wewe katika adhimisho kwa heshima ya Maria mwenye heri Bikira daima. Yeye alimchukua mimba mwanao pekee hapo Roho Mtakatifu alipomfunika kwa kivuli chake, na pasipo kupoteza utukufu wa ubikira wake, aliuzalia ulimwengu mwanga wa umilele, Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa njia yake malaika usifu adhama yako, enzi ukuabudu na mamlaka kukupigia magoti wakitetemeka. Mbingu na nguvu za mbinguni na maserafi wenye heri wakuadhimisha pamoja kwa shangwe. Tunakusihi utujalie tujiunge nao kwa wimbo wa sifa, tukisema kwa sauti ya unyenyekevu.
Bwana, kweli mtakatifu na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea, ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, alitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Ee Bwana, tunatangaza, twatangaza kifo chako. Ee Bwana, na kutukuza, twatukuza ufufuko. Ee Bwana, mpaka ujapo, mpaka utakapokuja. Ee Bwana. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara, ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, atujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, mwenye heri Carlos Tibu msimamizi wa parokia yetu, Mtakatifu Gema Galgani msimamizi na mwombezi wa jimbo letu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu Beatus Kinyaiya na askofu msaidizi Wilbrod Kibozi, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani, wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovu. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Nawe na adui mwovu nikinge, saa ya kufa kwangu uniite, uniamuru kwako nije, na watakatifu wako nikutukuze milele na milele.
Tuombe. Ee Bwana, tunakuomba utujalie ili sisi uliotutia nguvu kwenye meza ya neno na sakramenti, kwa usimamizi na maelekezo ya Bikira Maria, tuweze kukikataa chochote kilicho kinyume na jina la Kristo na kuzingatia yanayoendana nalo, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tukae. Mheshimiwa sana Padre Cassian, mpendwa mapadre, masista, mabradha waliopo, mafrateri, watumishi pia na wote tulioshiriki hapa, tumsifu Yesu Kristu tena. Kristu, Kristu ni mwema kila wakati. Mungu ni mwema kila wakati. Asanteni sana. Tunamshukuru sana Padre Cassian kwa kuongoza ibada hii vyema. Kabla hatua zingine hazijafuata, basi ni hatua ya utambulisho. Utambulisho nitafanya kwa makundi, lakini kuna wengine lazima wajitambulishe vizuri. Kwa hiyo ukiwa kwenye kundi basi uridhike, ukiwa huku basi taona utaratibu utakavyokuwa. Naomba watoto wadogo wote, watoto wa Papa, nyosha mikono mliko, mnatupungia wote wote wote, mnatupungia makofi na vigelegele kwao. Asanteni sana watoto wazuri. Naomba Baba Kisunga na mama popote mlipo mtupungie mkono na familia yako. Asanteni sana, Mungu azidi kuwabariki. Naomba wanakwaya mtupungie mikono. Asanteni kwa kutusindikiza vizuri. Wanajumuiya ya Kristo Mfalme, kama mpo mikono, makofi na vigelegele kwao. Asante. Wageni waalikwa tofauti na meza ya altareni, naomba mtupungie mkono. Asanteni sana, kufika kwenu ni kufanikiwa kwa misa za shukrani zetu. Karibuni sana. Misa za shukrani zinaendelea mpaka parokiani kesho, ndio maana nasema misa za shukrani zetu, msije mkafikiri nimekosea. Kesho tutakuwa pia na padri kanisani, atashukuru, tamshika mkono kama tutakavyofanya hapa pia, kumtakia baraka na neema tele za upadri wake mpya. Naomba sasa masista msimame na kutupungia mikono. Karibu sana masista mliopo, simameni na kupunga mikono. Sijui anaongea lugha gani huyo, tatuambia baadaye, tutatafuta wataalamu. Basi naomba brother, kama kuna brother yeyote aliyepo aliyehudhuria, naomba tupungie mkono. Aha. Haya, zamu ya mafrateri, naomba mtupungie mkono mafrateri, simameni, makofi kwao. Naomba Johari Media mtupungie mkono, hongereni kwa kazi nzuri. Ma DJ na nyie mtupungie mkono kwa kazi safi. Asi waheshimiwa waliobaki huku hapa hakuna namna, inabidi tusikie sauti zao, tusikie walao sauti zao. Nianze na mapacha wa padri mpya. Mtakuja mbele hapa, mtapunga mikono, alafu nitawapa maiki walao mtoe salamu. Karibuni mapadri.
Kianza na Padri Mtanduzi Damian, karibu. Au wengine watajitaja.
Tumsifu Yesu Kristo. Ameshataja jina, simesikia? Amri ya 8. Damiani Mtanduzi, padri wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, Parokia ya Ntyuka.
Pacha wa padri mpya, makofi yake. Karibu padri.
Kristo. Kwa majina naitwa Padri Joseph Ibrahim, padri wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma kutoka parokia ya St. John. Asanteni sana.
Asante sana pacha naye wa padri mpya. Sasa wafuate wadogo zake wanaofuata hawapo tena, wapo kaka zake tu. Kwa hiyo naomba kaka zake wa kwanza, nikianza bila shaka na mhubiri wetu aliyetupa neno vizuri sana. Karibu sana padri. Kuna watu huko wanachokoza, wanasema vitano tena.
Tumsifu Yesu Kristu. Naitwa Padre Adriani Mzimwa, padre wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Nafanya utume wangu Jimbo Kuu la Tabora, Seminari Kuu ya Kipalapala. Hongereni sana.
Yuko na pacha wake hapa bila shaka. Paroko warudi. Karibu baba.
Tumsifu Yesu Kristu. Kwa majina naitwa Padri Robert John Mdao, paroko wa parokia Mtakatifu Kizito Rudi. Karibuni sana Rudi. Nimekuja kwenye misa ya shukrani hii kwa sababu mimi nilikuwa mwenyekiti wake kile kitengo cha Hedges miaka 7 yote. Tumsifu Yesu Kristu.
Asante sana baba paroko, natumaini unaendelea kulea. Karibu pia baba padri ambaye ni mkubwa wao na hawa wote walioongea nafikiri. Karibu sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi ni Padre Stanislaus Simiti wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Kwa sasa niko masomoni kule Moshi. Basi pamoja nami nimeambatana na vijana wetu wa nyumba ya malezi. Naomba basi wasimame watupungie mkono. Pongezi nyingi kwako Baba Cassian, kwa niaba pia ya Padre Sinya. Imetokea dharura, ameshindwa kufika kutokea misa ya dharura. Kwa hiyo basi kwa pamoja tunakupongeza sana na tunakutakia matashi mema katika utume.
Asante sana baba padri. Naona kuna padri mmoja baba lao yuko hapa, naomba naye aje asalimie.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa upendo wa Kristo. Wow. Kwa majina naitwa Padri Steven Omondi Angilo, wakili paroko Chidachi. Karibuni sana. Mgeni anapokuja tunafanya nini? Tunapona kiroho na kimwili. Hapa tutapona leo.
Asante sana baba padri. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi nahitaji kujitambulisha labda kwa wageni ambao ni waalikwa sana na hawakai Dodoma na Chidachi. Kwa majina ni Padre Felician Philip Makusaro, paroko wa parokia Chidachi na dekano wa dekania Mtakatifu Agustino wa Hippo. Karibuni sana, mjisikie nyumbani.
Funga nafasi ya utambulisho kwa salamu fupi na neno kutoka kwa uongozi wa halmashauri ya walei parokia, uwakilishi. Naomba aje mmoja kwa ajili ya wengine kwa kifupi sana, alafu nitatangaza ratiba inayoendelea.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Mungu ni mwema. Naomba basi tuishangilie misa takatifu. Piga makofi mengi sana kwa Kristo. Asante. Basi mheshimiwa sana Baba paroko wetu, dekano wa dekania mpya Agustino Wahipo, lakini mheshimiwa sana padre mpya aliyetukutanisha siku ya leo katika tukio azimu. Mheshimiwa sana mafrateli wetu, lakini mheshimiwa sana mapadre siwezi kuwataja kwa majina kwa sababu nimepewa muda mdogo sana. Kwa kweli nashukuru kuja kuwalau kumfanya mwenzenu apate joto. Naomba basi tuwapigie makofi mengi sana mapadre. Asante waheshimiwa masista ambao mmeshiriki katika adhimisho la misa takatifu, lakini waheshimiwa wapendwa sana wanafamilia ya Baba Kisunga kwa kuandaa hafla hii kwa shukrani kwa Mungu kwa tendo kubwa kama hili. Pendwa sana wanakwaya, pendwa sana wale wageni kutoka parokia mbalimbali, hata waliosafiri kwa ajili ya kuja kusherehekea na sisi, lakini wapendwa sana wana Kristo Mfalme na viongozi wa kanda na nyinyi nyote, tumsifu Yesu Kristo. Ambao sijataja basi mtanisamehe kwa siwezi basi kutambaba alishatambulisha. Mimi neno moja tu kama parokia ya Chidachi, nimefurahi sana. Kwanza nifurahi sana kwa Baba Kisunga kwa kufanya shukurani kwa Mungu kwa yale aliyoyatimiza kwa Mungu kwa kumlea baba mpaka leo amekuwa padre. Kwa kweli naomba tumpige makofi, piga makofi familia hii ya Baba Kisunga. Lakini pia kwa wazazi, kama alivyosema baba, si kazi rahisi, sio kazi rahisi. Siwezi kusema mengi. Naomba basi fulani iliyokuwa nayo basi nanyi wazazi, kwa kweli siwezi kuzungumza chochote. Unajua mzazi ndio ukafikia ukampata baba. Alikuwa wewe ni baba, lakini leo umempata baba. Kwa kweli naomba basi mshukuru Mungu kwa yote. Naomba basi tupige pia makofi mengi kwa familia. Asante. Mimi kwa niaba ya halmashauri ya walei parokia ya Chidachi tuseme jambo moja, tunashukuru kwa yote. Na baba akishazungumza hapo, leo imeanza kwa Baba Kisunga, basi kesho itakuwa ni kwetu Chidachi. Tutamalizia kwa kile ambacho na sisi Mungu atatujalia kuungana na baba. Mimi nikutakie utume mwema uliotukuka, lakini tutakuwa na wewe katika sala. Leo tunafanya, lakini tutakuwa na wewe katika sala, lakini pia tutakupa ushirikiano wa kutosha. Naomba basi bariki kwa tendo takatifu, lakini bariki yote, lakini pia umtunze mtumishi aliyopata ili daraja takatifu, basi hata kile ambacho alitarajia basi aenda kafanye kazi yake kwa Mungu, basi kapate kutimilika katika safari ya utume wake. Asanteni sana, asante sana baba kunipa nafasi. Tumsifu Yesu Kristo. Asante mapadri.
Asante sana mwenyekiti na uwakilishi wako kwa halmashauri ya walei, kamati tendaji parokia, tunashukuru. Kwa namna ya pekee kabisa limwacha wa mwisho makusudi, lakini ni wa muhimu kwa kwanza, kwa maana unamweka mahali ambapo ni nafasi yake zaidi. Tunaomba mama mzazi asimame atupungie mkono. Asante sana, makofi na vigelegele. Mama, asante kwa kutuzalia chema. Mungu azidi kukubariki sana sana. Sasa pamoja na kumshangilia mama, basi tumuombee kidogo baba. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Asanteni. Basi mshangwera wetu tutamjua baadaye, bado tuko naye, tunashinda naye hapa. Kwa hiyo mtamjua baadaye, atajitambulisha baadaye. Kile zoezi linalofuata nitaomba sasa mshangwera wetu atatoa baraka. Akishatoa baraka, tafuata zoezi la picha. Kwenye zoezi la picha, nafasi ya upendeleo, msione wivu, anaanza mama na mtoto. Pakishamaliza mama, hutakiwi kubanduka hapo tafadhali. Wewe utaendelea kubaki. Wengine wote wanakuja na kuchomoka. Kwa hiyo mama atabaki, baadaye tunajiunga naye sisi mapadri, na mapadri tunabaki naye kwa muda kidogo, picha za mnato zipendeze. Mapaparazi na nyie msicheze mbali. Alafu watafuata familia ya baba Kisunga na mama Kisunga na watoto waliopo, na wenyewe watadata kidogo. Alafu baadaye nitaendelea kutangaza wanaokuja na kuondoka, wanaokuja na kuondoka, wanaokuja na kuondoka. Alafu mwishoni pale tutaenda kubadilisha mavazi, alafu tutarudi tena hapa kwa yatakayokuwa yamebaki. Kwa hiyo naomba tusiondoke. Asanteni kwa kunisikiliza. Baba Padri, karibu kwa baraka.
Bwana awe nanyi. Kwa kunyosha mikono yangu juu yenu na kwa maombezi ya Maria Mtakatifu mama wa Mungu na ya Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira na ya watakatifu Petro na Paulo mitume na ya mwenye heri Karosti msimamizi wa parokia yetu na ya Mtakatifu Kasiani somo wangu na ya watakatifu somo zenu na ya watakatifu wote wa Mungu, na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwashukie na kukaa nanyi daima. Tumtukuze Bwana.
Johari Media, hizo picha mhakikishe zinatoka fresh hizo. Ni kumbukumbu ya pekee sana. Makofi na vigelegele. Wanafuata mapadri mapacha. Mapadri pacha waliopata naye mwaka mmoja, waliosoma darasa moja, naomba mjiunge pale. Baba paroko warudi. Mnazitoa hivyo hivyo karibu zinavyoongezeka.
Mheshimiwa Baba Adrian, mhubiri wetu wa leo. Baba Stan. Unaona anavyopendeza eh? Baba Angelo. Mafrateri wetu. Naona anavyojipanga vizuri eh? Masista wetu. Baba Kisunga na Mama Kisunga na watoto waliopo. Je, mnaendelea kujipanga tu? Watumishi, mjomba na shangazi kama wapo, ndugu wa kuzaliwa kama wapo. Naona inavyopendeza eh? Wanakwaya wawili, watoto wa malezi kutoka Formation House. Naona ngoma inavyopendeza hiyo eh? Simzibe padri. Simzibe padri tafadhali. DJ huwa mnaachwa sana, na wewe sogea mmoja DJ, huwa mnasahaulika sana nyinyi. Watoto watatu wa chap au wanne, wawili wasichana, wawili wavulana, watoto nje mwe mapadri. Wakisikia upande wanarudi eh? Watoto wawili wa kiume, wawili wa kike. Changamkeni. Mwenyekiti na katibu wa jumuiya Yesu Mfalme. Na cheki mambo haya yanavyopendeza eh?
Sasa
Hizo picha za mnato umeonaje sister hapo?
wanatawanyika sana.
Warudi rudi, warudishe taratibu. Kila mtu hakikisha anaonekana tafadhali. Kuna majirani wawili naomba waje. Majirani wawili. Imekaa vizuri mkao hiyo. Padri mpya hii picha kuipata issue hii. Haitakaa ijirudie. Mwenyekiti wa halmashauri nilishakutaja, umezubaa kidogo eh? Changamkia tenda hiyo. Viwawa mmoja. Uwaka mmoja. Wawata mmoja. Wawata kumbe hampo eh? Moyo Mtakatifu wa Yesu mmoja. Charismatic mmoja. Legio Maria mmoja. Rita wa Kasia mmoja. Makofi na vigelegele kwao. Utume wa Fatima mmoja. Ashafika eh? Ehe, amejiongeza. Katekista kama yupo mmoja. Chama gani cha kitume kimesahaulika? Kwaya shirikisho hata mjitambui mmoja. Watumishi wa altare ambaye hajatumikia leo tunakufagilia, njoo mmoja.
Alafu unatumikia kila siku usikose. Aha, imekaa vizuri. Kama kuna MC aliyeteuliwa ambaye ataendeleza hii shughuli naye aje ajiunge. MC kama yupo, tafadhali tunakuomba. Sura yako muhimu. Mshereheshaji huyo. Haya, tunabanduka wote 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 wote, lakini wanabaki mapadri, wanabaki familia ya Kisunga, wanabaki mama na mafrateli, nabaki na masista. Mbona mmekimbia haraka masista? Mmechoka juu eh? Haya, mkae. Haya sasa, kwaya naomba sasa mje mpambishe na uniform zenu sasa wote hapa. Nafasi ya upendeleo. Ehe. Kama kuna bibi anayejijua ni bibi yetu, umri umeendaenda, tunamuita bibi kama wawili hivi, alafu na babu, umri umeendaenda, waje tu taratibu, asiwabuguzi mtu. Kama kuna hakuna babu jamani, hatunaga babu. Haya, wazee wa heshima watatu basi mje, kama unajitambua ni mheshimiwa na pengine hatukupata jina lako mapema, na kuomba uje huku, wazee wa heshima. Wewe mwenyewe mnajitambua na watu wanawatambua, wapointini vidole waambie mzee nenda. Ah, safi. Makofi na vigelegele kwao. Ehe. Yeye imekaa vizuri. Kama kuna kitoto kidogo kuliko wote, kitoto kichanga, naomba kilete. Aje aje aje. Kitoto mchanga kuliko wote. Alafu tena akae mbele kabisa ya padi hapo. Ikiwezekana padi mwekee na mkono kabisa huyo mtoto. Katoto kachanga katakuwa kumbukumbu nzuri sana ya siku ya leo. Mlete, mlete, mlete mtoto, mwambie atanyonya baadaye. Baraka za padri muhimu. Walete wote. Kama kuna vitoto vidogodogo vinanyonya vije vyote. Mpe padri ambebe hapo, ambarikiwe safi kabisa. Baba padri unashushia baraka zako hapo kimya kimya. Ehe. Imependeza haipendezi? Makofi na vigelegele. Ehe, mlete na huyo. Ehe, safi kabisa. Safi kabisa. Safi kabisa. Safi kabisa. Hawa watatukumbuka, watajenga historia ya leo.